Leo nataka kuongea kuhusu majaribu. Majaribu mwenye haki huyapitia ni mengi sana sana. Nataka kuongea kuhusu majaribu manne ambayo nimeyapitia, matano samahani, ambayo nimeyapitia yamefanya nikalia, lakini nikasimama. Naeleza kwa sababu gani? Kwa sababu yakaweze kukutia na wewe moyo, ukaweze kusimama na Bwana wetu Yesu Kristo, ukaweze kusimama naye, kwa sababu majaribu kama Mkristo huja tu, majaribu kama Mkristo huja, lakini sisi tunafaa tuyashinde, kwa sababu sisi ni washindi zaidi ya washindi. Kwa hivyo nitakueleza tu majaribu matano ambayo nimeyashinda na Mungu akaweze kukupatia nguvu kwa sababu ya huu shuhuda. Yalinifanya nikalia, lakini nikayashinda. Jaribu moja kubwa ambalo limenitokea mimi ni 1998, wakati ambapo nimeokoka, familia ikanikataa kabisa, wakatuma Al-Shabaab, wakatuma Waislamu kwenda kuniua na kunimaliza, na nikawa niko porini ninamlilia Mungu. Wakati huo Mungu anakaa kama yuko mbali, lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi. Na kwa miezi 8 nikakaa porini, nilikuwa ninanyeshewa na mvua. Kuna siku nilipatwa na malaria, nikawa natetemeka usiku mzima, ninalia usiku mzima, Mungu uko wapi? Lakini ilikuwa inakaa kama dry, ilikuwa inakaa kama Mungu haonekani. Kwa hivyo jaribu ya kwanza ambayo nimepitia ni kubwa sana, ni ya kukataliwa na familia. Kuna wakati utakataliwa, kuna wakati mambo hayataenda vile unataka. Na imagine nilikuwa nalala porini, Al-Shabaab wananitafuta waniue, na nimeokoka na sitaki kumwacha Yesu, na nina fursa ya kurudi na kumwacha Yesu na kuishi maisha yangu ya kawaida, na nimeyakataa. Nimevumilia porini, mwenzangu ameuawa ndani ya hiyo pori. Nilikuwa nalia karibu kila usiku, nikaambia Mungu, utanitoa kwa hii pori lini? Utanitoa kwa siku moja ilikuwa kama siku 1000, lakini angalia Mungu amenitoa. Kwa hivyo nilipitia hiyo jaribu, na nataka tu nikutie moyo ya kwamba hata ukikataliwa siku moja utaondoka tu. Hata watu wapange kukuua, hata watu wapange kukumaliza, kama Mungu amekupangia hii safari, utasafiri na utaishi salama. Kwa hivyo vumilia hadi mwisho. Jaribu ya pili ambayo nimepitia ni wakati mwanamke ambaye ninampenda sana, nimempenda sana, ni Msomali, alikuwa ameokoka, na wakati huo nimekuja Kenya, nikarudi Somalia miaka 7 kwenda kupanda makanisa. Nilikaa Somalia 7 years bila ya kutoka, nikapata binti. Na siku ya harusi wakachukua kisu kubwa ya Kisomali, wakamuua yule msichana, wakamdunga sehemu za siri. Nililia sana. Niliuliza Mungu, hata mara hii moja usimame na mimi tu. Lakini yule binti alikufa mkononi mwangu akiwa anatoa damu, akiwa anatoa uchafu, kwa sababu ile kisu ilienda mpaka tumbo. It was so painful, it was so bitter, ilikuwa uchungu. Kama ni kisasi ningaliweka ni siku hiyo, lakini sikuweka kisasi. Nilisamehe kwa sababu mimi mwenyewe nimesamehewa. Ilikuwa jaribu kubwa. Wale Wakristo wachache wameokoka, binti amelala pale, walikuwa na swali moja, Mungu wako yuko wapi? Mbona hatutetei? Nikaambia Mungu wetu bado yupo tu na atatutetea siku moja. Leo angalia, niko na familia, niko na watoto. Majaribu ya mwenye haki ni mengi. Nakumbuka wakati mamangu alikatwakatwa na msimeno kwa sababu ya wokovu, wakamkatakata na msimeno, na akasimama na wokovu wake akisema Yesu ni Bwana, kwa Kisomali Yesu ni Bwana, na wakamkatakata na msimeno wakamuua. Nikatafuta pale ya kuzika nikakosa, na nikamtupa yule mama ambaye amenizaa baharini. Ni uchungu, ni majaribu. Sisi Wakristo tunapitia majaribu, tunapitia mateso, lakini yale mateso hayafai kututoa kwenye uso wa Mungu, hayafai kabisa kututoa. Ya nne ambayo ilikuwa nzito kwangu ni wakati missionary Abdiweli alipigwa risasi Garissa. Aliuawa vibaya sana na risasi. Hakukuwa na hata mtu wa kumtetea, walikataa hata nafsi yake ili isizikwe Garissa, ilizikwa Athi River YWAM. Ilikuwa uchungu, uchungu ukiangalia missionary mwenzako anauliwa na ametoka kumtumikia Mungu. Na mimi siku moja nitauawa tu, hiyo nina uhakika nayo. Na wenye kulia watalia, lakini ilikuwa uchungu. Abdiweli ilikuwa nampenda sana, alikuwa advisor wangu. Sijaongea kumuhusu muda in respect of his family, lakini mtu alikuwa msaada wangu mkubwa upande wa ushauri. Alipigwa risasi Garissa na hakuna mtu aliongea chochote, hata serikali haikuongea chochote. It was so painful. Alikufa vibaya ndani ya town, so painful, so painful.
Majaribu ya mwenye haki ni mengi, tunayapitia, tunalia, tunavunjika moyo, lakini tukaze mwendo katika hii safari, tukaze mwendo, tukazeni mwendo. Nataka tu nikutie moyo. Wakati mtoto wangu alikufa, niliona kama dunia imeisha. Wasomali walisema sitaipata mtoto, na Besrat Biftu alikufa kifo ambayo alikaa ICU siku 21, na nilitoa kwa maombi ya ICU watu zaidi ya 7 nikiwaombea wakitoka ICU na mtoto wangu hatoki. Nikaona kama Mungu hataki kunijibu, lakini Mungu alikuwa na nia nzuri na mimi. Amepumzika, yuko na bibi yake kule juu, yuko na shosho yake, yuko na mamangu, yuko na Wasomali waliookoka kule juu. Saa hizi wananiangalia mimi nikiendelea kupambana na hii safari, na nitapambana tu nayo. Majaribu ya mwenye haki ni mengi. Saa ingine tunalia, saa ingine tunahuzunika, saa ingine tunakufa moyo, saa ingine tunaona maisha imekata tamaa. Lakini mpendwa, usikate tamaa kabisa, pambana na hii safari, shika hii safari na Mungu atakubariki. Baba, ninataka kuombea huyo ambaye anatuangalia siku ya leo, in the mighty name of Jesus, pale ambapo amevunjika moyo, Mungu encourage, encourage, encourage in Jesus mighty